Hii kodi ya usajili wa namba binafsi kutoka milioni 5 hadi milioni 10. Ninaamini kabisa kwamba lengo la serikali lilikuwa ni zuri, kwamba ina lengo la kukusanya mapato na kuyaongeza zaidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninawapata wasiwasi kidogo. Kwa sababu gani ninapata wasiwasi? Ukiangalia wakati fedha na kodi hii ilikuwa ni milioni 5, watu ambao waliweza kusajili namba zao binafsi ni wachache sana. Japokuwa sina data kamili, lakini ninaamini kwamba watu walikuwa ni wachache na wanahesabika na wanafahamika. Kwa hiyo basi utaona kwamba sasa hivi tunaposema kwamba tuongeze kodi hadi kufikia milioni 10, ninapata shida kwamba inawezekana tukapoteza hata hawa ambao tayari walikuwa wanachangia katika kupata mapato. Hivyo basi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ombi langu tu kwa serikali, naomba kuishauri kwamba waiache hiyo hiyo milioni 5. Hii nasema hivi kwa sababu gani? Milioni 5 hii itakapobaki kwa muda wa miaka 3, kila Mtanzania ambaye anaona kwamba, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni luxury kwamba gari lako unaweza ukalisajili kwa bei ile ambayo imependekezwa ya kwa sasa hivi ya 250,000 ambayo inapendekezwa. Lakini kama umeamua kusajili kwa kutumia jina lako, mimi kama Kiteto, unaponiambia nilipe milioni 5 kwa miaka 3, naona ni nafuu, na inawezekana ikawa na watu wengi sana watakapopatiwa elimu au matangazo yatakapokuwa yakipelekwa kwenye vyombo vya habari kwa kutumia chombo chetu cha TRA, basi unaweza kukuta kwamba watu wengi wakaendelea kuhamasika ili kuweza kusajili hizo plate number za binafsi. Lakini tunapopeleka kuwa milioni 10, Mheshimiwa Naibu Spika, nina wasiwasi kwamba mapato haya yatapungua, kwani hawa ambao tayari walikuwa wamekwisha kujiandikisha baada ya miaka 3 kuisha wataamua kuachana na hilo swala na hapo serikali itapoteza mapato yake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuchangia swala la kodi ya usajili wa pikipiki. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kabisa kwamba swala la pikipiki limesaidia vijana wengi kujipatia ajira. Wako watu wengi ambao wanajiweza, wananunua pikipiki nyingi na kuwapatia vijana wetu kwa njia ya mikopo, ili hawa vijana wanakuwa wanalipa kidogo kidogo na hatimaye kuweza kuzimiliki hizo pikipiki. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kodi hii ambayo sasa inapendekezwa kuongezwa kutoka 45,000, kodi ya usajili kutoka 45,000 hadi 95,000, ninapata wasiwasi kwamba hawa bodaboda tutakuwa tumewaondolea hizo ajira, kwa sababu atakapotokea mfanyabiashara mkubwa ananunua pikipiki anataka kuwapatia hawa vijana ili waweze kufanyia biashara na wakulipa kidogo kidogo, wanatakiwa kwenda kuisajili kwa hiyo bei ya kodi ya shilingi 95,000. Ina maana hawa vijana watakaposhindwa, serikali itapoteza mapato katika eneo hili. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niishauri serikali iweze pia kuendelea kulitazama swala hili. Kama nia yetu ni kuendelea kukusanya mapato lakini bila kuwaathiri hawa vijana kwa kuwanyima ajira, basi ninaishauri serikali ifate ushauri ambao umetolewa na kamati ya bajeti kwamba kuiacha kodi ile kuwa hiyo hiyo shilingi 45,000.